Tunamshukuru sana Frate Shirima kwa kuwasilisha tafakari yake vizuri na kwa kutukumbusha kwamba semina hii imetuashia taa, imekuwa ni mwanga kwetu, tuende tukaeneze mwanga huo. Basi kwa nafasi hii napenda kumwalika Frateri Erasto Lekule aweze kufika kuwasilisha tafakari yake.
Tumsifu Yesu Kristo. Majina yangu ni Frateri Erasto Lekule wa Jimbo Kuu Katoliki Arusha, mwaka wa 3 Teolojia Kipalapala Seminari. Tafakari yangu imejikita katika mafundisho ya Kanisa Katoliki juu ya jamii na maendeleo ya wanadamu, na nitazingatia kipengele cha haki. Ninanukuu maandiko matakatifu kutoka kitabu cha Mithali sura ya 14 aya 34. Nasoma: haki huinua taifa, bali dhambi ni aibu ya watu wowote. Katika nyakati zetu, haki katika jamii imekuwa ni swala linalozungumziwa na makundi mbalimbali ya watu kama vile asasi za kiraia, taasisi za kidini, vyama vya siasa, makundi ya wanaharakati mbalimbali. Haki ni swala nyeti ambalo linagusa maisha ya mwanadamu moja kwa moja, na hivi inapokosekana watu huumizwa au huumia. Ukosefu wa haki umepelekea uvunjifu wa amani, usaliti wa kisiasa, chuki, mapinduzi ya serikali na hata mauaji. Na pia wapo ambao wanamalizia maisha yao ndani ya kuta za magereza kwa sababu ya kudhulumiwa haki yao ya kusikilizwa na kujitetea. Sasa nafasi yetu kama wanakanisa katika nyakati zetu kuhusu kusimamia haki ni ipi? Kama wanakanisa na watu wa imani ambao tumeangazwa kwa kufunuliwa habari njema ya Kristo ambaye ni mwenye haki, tunao wajibu wa kusimamia na kutekeleza mafundisho ya Kristo na kanisa lake katika kuhakikisha haki inatolewa na kuzingatiwa katika jamii. Neno la Mungu linazungumzia haki mara kadhaa katika muktadha wa maisha ya kijamii kuonyesha kuwa haki huinua taifa. Hukumu ya haki ni muhimu katika kuwapatia watu haki yao, wakiwemo maskini na wahitaji. Mithali sura 31 aya 9. Asiye na haki hutoa rushwa ili kupotosha hukumu. Kama viongozi wa kesho tunategemewa na jamii katika kuwa sauti ya wasio na sauti, a voice of the voiceless, ili kuwasaidia wale ambao wanakandamizwa na mifumo na tawala onevu. Sasa ipi ni changamoto kubwa katika nyakati zetu kama wanakanisa katika utekelezaji wa haki katika jamii? Kanisa tangu mwanzo limejipambanua kama mtumishi wa ukweli, na hali hii imepelekea kuwa tishio kwa mifumo ambayo inagusa moja kwa moja na kuwakandamiza watu na kuwanyima haki zao. Wapo viongozi kadhaa wa kanisa waliouawa kwa sababu ya kutetea ukweli na haki dhidi ya wakandamizaji. Mfano mzuri ni Askofu Mkuu Oscar Romero ambaye ni mtakatifu kwa sasa, aliyetajwa kama shahidi na Baba Mtakatifu Francisco mwaka 2015. Huyu alikuwa askofu mkuu wa San Salvador kule Amerika ya Kusini. Alitetea watu wake dhidi ya ukandamizaji uliokuwa ukifanywa na serikali na akitoa maonyo na maelekezo kuhusu matabaka ambayo yalikuwepo kati ya matajiri na maskini. Kwa nyakati zetu pia janja janja au political maneuvers ni nyingi na zimekuwa nyingi, na hivi wapo watu ambao ni viongozi wa kisiasa wanajipenyeza katika mimbari za makanisa na kujifanya marafiki wa viongozi wa kanisa ili kuwafunga midomo viongozi hao wasizungumze kuhusu haki katika jamii, hususan zinapokaribia nyakati za uchaguzi. Pia nguvu kubwa kwa sasa imetumika kutaka kulifanya kanisa lisizungumze mambo ya kijamii au kisiasa kwa kigezo kwamba kanisa linachanganya dini na siasa. Ni wajibu wetu sisi tuliopokea nuru ya habari njema kuangaza na kuwa sauti ya wasio na sauti, kuhimiza na kujali na kusimamia haki na maslahi ya wote ili kuinua taifa, kwani haki huinua taifa.
Mfano mzuri ni Yohane Mbatizaji ambaye tunamsoma katika kitabu cha Mwinjili Luka sura ya 3 aya 10. Alikuwa ni mfano katika kutetea haki na kusema ukweli hata mbele ya watawala. Sasa ili tuweze kusema kwa ajili ya wengine, ni vizuri na sisi kutengeneza mambo yetu. Kama wanakanisa tuna wajibu na kazi ya kusimama katika unyofu ili kuweza kuongoza na kuonyesha njia pasipokuwa na njia bila unafiki. Mara nyingi mtu hutoa alichonacho. Ni vizuri kutafiti hali zetu ndipo tupate mamlaka ya kurekebisha wengine. Jambo la kuzingatia hapa ni kujitafiti. Je, ni kwa namna gani sisi tunajali na kusimamia haki za wale ambao wapo chini yetu katika taasisi zetu? Ni ukweli mchungu kuwa mara nyingine tunashindwa kuwatendea wengine kwa haki, na hivi tunashindwa na sisi kuisaisha mifumo na mamlaka na jamii za kiserikali juu ya usimamizi wa haki kwa wengine. Mfano, ni jambo ambalo sio geni katika baadhi ya taasisi zetu kukuta kwamba yupo mfanyakazi mmoja ambaye ni fundi umeme, huyo huyo ni fundi bomba wa maji taka, huyo huyo ni mlisha mifugo na mtunza bustani, na pia ni dereva wa parokia au taasisi fulani, na huku mshahara au malipo anayopewa hayakidhi kazi anazozifanya. Hali hii inaweza kuleta ugumu katika kutetea maslahi ya haki za wafanyakazi wengine wa serikali ambao kulingana na kazi zao ni nyingi na nyeti, huku akipata mishahara kidogo, hali ambapo yupo mbunge anayeketi katika kikao kimoja au viwili kwa siku na kupokea posho kubwa zaidi ya mwalimu au mfanyakazi mwingine anayefanya kazi kwa mwezi mzima. Ndugu zangu, kwa kuzingatia mafundisho ya kanisa kuhusu jamii na maendeleo ya watu, kama vijana tunaoandaliwa kuwa viongozi wa kanisa, tunao wajibu wa kujiandaa vyema kuhusu maisha ya kijamii na kisiasa kwa ujumla, kuwa tayari kusema ukweli ili kutetea maslahi ya wengi, tukilizingatia neno la Mungu na kuishi katika Injili na kuangaza kwa maisha yetu. Tumsifu Yesu Kristo.